Tumeamua kuweka tofauti zetu kwa sababu ya manufaa ya jamii yetu. Tuliona kwamba kama tunaenda mbalimbali, basi yale malengo ya Kimijikenda hatutafikia. Kwa hivyo ndiposa tumeamua kwamba tufanye kazi pamoja na tuwe na mwongozo mmoja. Wito wangu kwa Mijikenda wote ni kwamba wakubali vile sisi ambao tumekubaliana kufanya kazi pamoja, na wao pia wafanye hivyo hivyo, kwamba tufanye kazi, tuache mambo ya kwamba huyu yuko upande huu, huyu upande huu. Hiyo mirengo tumevunja, na kwa hivyo Mijikenda wote nawaulizia kwamba tuungane pamoja ili tupate maendeleo.
Na nataka tu niwaambie Wamijikenda ama viongozi wote wa Tana River kwamba Wamijikenda sasa hivi wako pamoja na watafanya kazi pamoja, na mwelekeo ambao utakuwa unaendelea ni kwamba Wamijikenda wataweza kushirikiana na jamii nyingine kwa nyanja za maendeleo, kwa nyanja za elimu na nyanja za usalama, ili kwamba jamii ya Tana River iweze kuwa moja na kuweza kuwafikia malengo yale ya maendeleo. Na kwa upande wa Mijikenda wawe na imani kwamba uongozi ambao unatengenezwa ndio ambao utawaongoza na kuhakikisha kwamba wamefanikiwa. So atakaye kuwa ana jambo ahakikishe kwamba analipeleka moja kwa moja kwa kamati ya Wamijikenda, na wako tayari kuweza kuwasikiza na kuweza kusaidiana, kujengana na kuweza kueneza mambo ya umoja, amani na maendeleo.
Wito wangu ni nataka wale viongozi ambao watakaochaguliwa wasiwe ni waumini binafsi, wawe ni watu ambao wako wazi na wahakikishe wamechukua jamii iwe kitu kimoja, ili Mijikenda Tana River hii atambulike.
Pia leo tulipo katika mkutano huu tumekutana na viongozi hawa wawili, Chairman Ngonyo pamoja na Chairman Mzee Kalume, na katika mazungumzo yetu tulikubaliana kwamba tutafanya kazi pamoja, watafanya kazi pamoja.
Nilishukuru viongozi wetu kutokana sehemu tofauti ambao walichukua jukumu hili la kukutanishwa mimi na Mzee Kalume ili tuweze kuwa kitu kimoja kama Wamijikenda wa Tana River. Na mimi kama Ngonyo nimekubaliana nao na Mzee Kalume tumekubaliana ya kwamba tutafanya kazi pamoja. Kwa sahihi ufupi tumevunja hawa viongozi wote wawili, ikiwa mmoja ni mimi na Mzee Kalume. Kuna interim committee itaendesha hii nafasi iliyobakia mpaka wakati tutakapokuja chaguana tena. Ile la.
Nimeshukuru sana. Sawa. Sisi kwetu bwana hatuna shida hii, hata nisipopass pita hapa mtihani bado mimi nitaandikwa kazi. Nyinyi ndio, yaani mtoto wa mwenzako amefaulu. Yaani badala ya kuwa ufurahie unasema hata mimi nione kama kuna kila kitu. Na hivyo ndivyo inavyokuwa. Wakati wewe pia hii jamii na hivyo ndio inakuwa hivyo, limaliza nyoka. Kwa nini tuweze kuwa na chini tena kwa sababu ya mkosa mimi na wewe? Hapana, tusameheane. Nisamehe kazi. Kila mtu awe mwazi kwa mwenzake. Ndivyo tunaweza kujenga umoja wetu. Gharimu chochote, lakini inaaminisha mambo makubwa. It doesn't cost you anything but tungehama. Lakini nyoka wakaanza, sijui alikozungumza freely, nikija kwa mwenzangu nitazungumza freely, nikija kwa mwenzangu nazungumza freely. Alimaliza nyoka alikuwa akienda na timu hivi. Wewe fikiria vile nyoka walivyo. Sasa shida ya ndugu Silas inakuwa shida ya ndugu Ngoni. Ile yani kila mmoja wetu ana ile hali ya number one, we should communicate openly. Lazima tuwe na mashauriano. Ka 490 zikimalizika sasa, haya sasa hapo kwa kwingine sijui itakuwa vipi.
Mwendeshaga aila karibuni zhomu watu wa Mulungu
Pia ni mwanadamu, unaweza kosea mtu yoyote. Kwa hivyo samehe bila kuwa na condition, bila lazima kuna wengine watali contribute. Ndugu yangu kula gari. Lakini nakwambia ile gari hata mimi pia nimehusika.
chaka wakatengewa nanyi nyumbani ni haha.
Na night na kungoja nzima ya kuomba msamaha tu bila shida yoyote.
So tunapitisha mizigo hapo hapo, yani it's a teamwork. Hakuna mtu atafaulu pasipo kumhusisha mwenzake, hakuna. Haya, ujue hiyo generation ishapita, haukuchukuliwa ni nani imeshapita. Weza kile tunaita practice forgiveness, kuweza kuendeleza kusameheana. Hiyo nyumba ya kwenu ya kwako zijengi, badala yake zina cost jamii yetu, zinaweka jamii yetu katika njia ambayo kwamba tusameheane. Kama kuna kosa, samehe mwenzio na.